Nusu fainali mmetinga. Japo maneno yalikuwa mengi kwenye line up pale, wakasema bwana watu wanataka kujivunja, lakini maneno sasa yameanza kuwa mengi, kuna kujiamini kumekupitiliza. Yanga Afrika avuke sasa, mkutane naye fainali. Kwanza wewe una uhakika watu wamemtoa Singida Black Stars?
Binafsi naweza nikawa labda niko tofauti na mashabiki wenzangu. Yaani leo hii ukiniuliza mimi kitu gani unahitaji mpaka sasa hivi, mimi sihitaji kombe la Muungano, simenielewa, wala sihitaji kombe sijui la Mapinduzi.
Ndio.
Kitu ambacho kwenye akili yangu kinachoniumiza kichwa mpaka leo hii ni kuona ni namna gani tunaweza tukapata ushindi kwa mpinzani wetu Yanga African Modern Taarabu na kuchukua kombe la NBC.
Ndio. Da?
Yanga African Modern Taarabu na kuchukua kombe la NBC. Na kuambia hivi kwa sababu moja, tunavyozungumza Simba mpaka sasa hivi sio bingwa wa Tanzania. Yaani tokea NBC wamekuja kudhamini, Simba hajachukua lile kombe. Mara ya mwisho Simba kuchukua ubingwa maana yake ilikuwa kombe la Vodacom kama sijakosea.
Ndio.
Simba unaelewa? Kwa hiyo tunavyozungumza mpaka leo Simba sio bingwa wa Tanzania. Bingwa ni mmoja tu ambao ni Yanga African Modern Taarabu. Kwa hiyo binafsi, yani sio mimi, sio peke yangu. 100% ya wanasimba wote wanataka kuona tarehe 3 inashinda alafu tunachukua ubingwa wa Tanzania wa NBC. Sio yani sifikiri kama viongozi watafanya focus kubwa, watafocus kwenye mechi ya kwenye nini kombe la Muungano. Yaani waache kufocus kwenye mchezo muhimu kabisa wa tarehe 3.
Au ndo maana unayoyazungumza yako ndani ya kichwa cha mwalimu, ndio maana tunaona line up watoto baadhi ya wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi ndio wanacheza.
Hamna, yaani mashindano kuna baadhi ya wachezaji ambao hawapati nafasi na wao wanatakiwa waonyeshe walichokuwa nacho. Nafikiri mwenyewe umeona baadhi ya wachezaji wameonyesha kiwango bora. Kuna wale backline zile za katikati zile, wale vijana wadogo lakini wameonyesha kitu kikubwa sana. Unaelewa? Kwa hiyo binafsi, haya Semfuko naye kaonyesha uwezo mkubwa sana kwa mechi ya leo. Tunamjua, hakuna asiyemjua alivyokuwa Coastal Union. Kwa hiyo binafsi naweza kusema kwamba matarajio yangu kwamba viongozi watasikia kilio chetu. Kilio chetu ni kiko kwa tarehe 3 tumfunge Yanga African Modern Taarabu. Kama tulishindwa kumfunga tarehe 1 mwezi wa 3 kwa mapenzi ya refa yeye, mapenzi yake yeye. Nafikiri tarehe 3 tutumie nafasi ili marefari tusiweze kuwalaumu kwa sababu tunajua marefari wote wa Tanzania ndio hivyo, makosa wana makosa mengi sana.
Ndio.
Sasa haya yote ili asiwepo, Selemani Mwalimu striker mzuri lakini anashindwa kutumia kazi yake, si kufanya kazi yake.
Ndio.
Afanye kazi, afunge magoli. Kama refa atakataa tunajua kweli tutakuwa na tatizo. Mechi ya Azam clear chance anapoteza. Imeshinda sisi. Yaani leo tunavyozungumza tunacheza kwa pressure kubwa sana shehe wangu, nakwambia. Tungeshinda mechi ya Azam, tungeshinda ile mechi na CRA, maana yake tungekuwa tunazungumza nini? Tunazungumza sisi tunakwenda tuko juu kwa pointi moja. Si unanielewa lakini? Usiponielewa huwezi kunielewa. Kama unataka kunielewa utanielewa na maanisha nini? Si umenielewa?
Ndio.
Mimi sitaki kuchukua kombe la Muungano, wala sitaki sijui kumfunga nani, wala sijui kumfunga Yanga kwenye kombe la Muungano.
Ndio.
Mimi nataka tumfunge kwenye ligi. Mimi nataka tuchukue kombe la NBC.
Imekuumiza sana misimu hii kukosa
She, mimi nakwambia sasa hivi ukikaa ukizungumza kwenye popote pale mshabiki wa Yanga anakuambia nimekufunga mara 6.5, unatokea wapi?
Mara sita?
Na nusu. Na nusu ndio ile ya Zanzibar baada ya kutoa sare.
Kwa wewe mpaka sasa hivi una nusu.
Yeye katufunga mara 6.5.
Si ndio nusu moja unayo wewe.
Ndio hivyo sasa. Tumemfunga lini? Wewe jiulize tumemfunga. Tumekuwa wateja. Sasa hivi ni mateja kwa Yanga African Modern Taarabu. Kwa hiyo ili tufurahi, binafsi ningekuwa kama na uwezo. Mimi nakwambia hata Muungano klabu ya Simba nisingeipeleka. Kama ningekuwa na uwezo nisingewapeleka kule. Focus iwe huku, tucheze hata mechi za ligi huku afu tufikie tarehe 3. Hii mechi ndio muhimu sana. Nikwambie hii ni finali. Si umeelewa? Hii ni finali. Yoyote atayoshinda hapa ndo anaenda kuwa bingwa wa NBC msimu huu.
Yoyote?
Atayoshinda hii mechi ndo anaenda kuwa bingwa wa msimu huu.
Mechi ya finali au?
Ya tarehe 3. Tarehe 3.
Ndio.
Si umeelewa? Kama itatokea Simba atashinda. Kama itatokea Yanga African Modern
Lakini si bado utakuwa na bado Yanga atakuwa ipo juu.
atakuwa yuko juu kwa pointi 2 sawa, lakini nikwambie kitu kimoja. Unajua hii mechi ndio ina pressure kubwa sana. Maana yake zikibakia pointi 2 atacheza kwa pressure kubwa sana. Simeelewa? Lakini tukimpa gap la pointi 8 sisi ndo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun shehe wangu. Simeelewa? Pointi 8 nyingi sana hawezi kushuka.
Ndio kwenda kuzikwa.
Shehe, si unanielewa lakini? Yaani hii mechi kama itatokea atatufunga sisi, maana yake inna lillahi wa inna, yaani sisi wakwenda kuzikwa.
Ndio.
Si unanielewa lakini?
Nabaki kuswaliwa tu.
Yaani mimi nimekuja kuangalia leo mpira, nimetoka Ukonga kule, nimekuja Magomeni hapa Mombasa, si umeelewa?
Ndio.
Nimekuja Magomeni kuangalia kwa sababu naipenda Simba, si umeelewa? Nimekuja Magomeni. Lakini nimekuja kuangalia kwa sababu naipenda Simba, lakini sio matakwa yangu mimi kombe la Muungano, sijui la Mapinduzi, sijui la nini.
Na ndio maana ulikuwa utulii sasa.
Mimi nikwambie kitu kimoja.
Wachezaji nafikiri wananisikia, uelewa, baadhi yao wanaelewa lugha yetu.
Hasa nani sasa? Hasa nani ambaye unataka kuzungumza naye?
Wapo wengi ambao wanajua lugha yetu kama Shomari Kapombe, Selemani Mwalimu, hata Chama mwenyewe anajua Kiswahili.
Ndio. Selemani.
Chama yeye anajua Kiswahili. Wapo wengi tu kama kule huku nyuma kuna Kibabage, kuna Yusuf Kagoma, wote wanajua Kiswahili hao. Kwa ndio hichi tuwaambie, tunawatuma.
Sasa hata watu wanaweza kwenda kuwatafsiria wale wageni.
Yaani kwenye akili yao wajue tuna fainali.
Ndio.
Ili Simba tuweze kufanikiwa msimu huu lazima tuwafunge, tushinde tarehe 3.
Kwani mzee wa kujichora mwezi mkawafunga fainali na mkaenda tarehe 3 napo mkashinda. Au kikosi hicho hamna?
Hawatakubali. Mimi nikwambie, najua Yanga akiwa mbovu na anakuwa hatari kuliko akiwa mzima. Wewe unalijua hilo? Sina nielewa lakini.
Yanga
Yaani Yanga akiwa mbovu na anakuwa hatari kuliko akiwa mzima.
unamaanisha nini?
Yanga ya bakuli tuliifunga mara ngapi? Ni wewe kama una kumbukumbu.
Mlifunga mara ngapi? Mlifunga kama mara mbili hivi. Mlifunga Muungano huku magoli 4 na huku mkamfunga kwenye ligi.
Tulifunga mara ndo akasema za mipango zile.
Lakini baada ya hapo mkawa mna draw.
Ilikuwa kombe la FA sijui ile. Ilikuwa sijui kombe la FA.
Balama Mapinduzi anarudisha
Hiyo ndo ya kuungaunga hiyo.
ya kuungaunga hiyo.
Simenielewa? Lakini wao sisi tukiwa wabovu anatufunga kweli. Sisi tukiwa wazima anatufunga.
Mkiwa wazima.
Si unanielewa? Lakini wale wakiwa, unajua watu wanashindwa kuelewa. Wale wakiwa wanacheza na Simba, wanajua wanacheza na Real Madrid, wanajua wanacheza na FC Bayern Munich, wanajua wanacheza na PSG.
Ndio.
Na ndio maana wanakuja wanajituma zaidi ya wanavyocheza na timu zingine, yaani mara tatu ya vile walivyokuwa mwanzo.
Wanakuja mazima.
Yaani wanakuwa hatari sana kuliko wakicheza na timu yoyote ile. Sasa sisi tunavyoenda kucheza tunaenda kurelax.
Ndio.
Sasa wenzetu wanakuja kukamia kweli. Na ndio maana sisi tunatoa vigumu kuwafunga wale hata wakiwa wabovu.
Na ndio maana wanadai uwanja mnaenda wapi?
Sasa kwenye uwanja watuachie. Jana leo nimemsikia sijui Wilfred Ndimo anasema wao ndio wana haki ya kuchagua uwanja Simba Sports. Kwa hiyo kwenye uwanja hiyo inajulikana. Wao watuachie kwenye uwanja, tutachagua sisi. Lakini binafsi ningependa tuwapeleke Meja General Isamuhyo kwa sababu uchawi pale hauingii. Wenzetu wanapenda ndumba.
Jeshini hawaingii.
Jeshini hamna uchawi. Wanapenda ndumba wale. Wale tukiwapeleka Isamuhyo, wale wanakufa chuma hizi 4.
Lakini Zanzibar mbona picha zilionekana watu wote mnaekaeka
Picha gani? Za eka eka ya nini?
za mechi ya mzunguko wa kwanza?
Shehe, ukimwona mtu asa mwenyewe kapitia mlango sio uwanja wa kwake. Sasa atakuwa wale. Hizi timu zina mambo mengi. Kama Azam uwanja wake Chamazi mechi na Simba kapita mlango sio kapigwa faini.
Kapita waja sio.
Sasa itakuwa sisi na sisi. Shehe wangu. Wao wanatuini nje ya uwanja. Dakika 90 ndani ya uwanja hamna kitu, lakini nje ya uwanja shehe, wale wakiamua lao wanaweza. Mimi kutaka nikuambia hilo. Wale si wametoa sare 3 mfululizo. Wametisha kikao hiki.
Kimoja.
Baada ya hapo
Mtu anakalia.
tunalalamika, oh, kauza mechi sawa, wameuza mechi, wewe umenunua ukashinda.
Na wewe nunua.
Sasa wamepiga chuma 6. Mtu kapigwa chini kocha, lakini wameshinda 6. Si unaelewa? Lakini kikao hiki, sisi tumeenda tumeleta press pale, oh Damaro. Hashe, mnataka ubingwa mtaja Damaro wa nini? Haya mambo hayawezi huwezi kufanikiwa.
Ndio.
Si unanielewa? Yaani mambo ya Damaro achana nayo, focus kwenye mambo ya msingi.
Hapo naongea na viongozi sasa.
Si unanielewa? Yaani viongozi wajue kwamba ujanja ujanja upo mpaka Ulaya huko.
Ndio.
Shehe, tunavyozungumza hapa kwa sheria, yaani dakika 90 bingwa Senegal, lakini kwa mipango nakwambia bingwa Morocco. Sasa wewe Damaro utapata point kupitia Damaro? Haiwezekani. Kwa hiyo focus yetu tuchukue tuweke kwenye mambo ya msingi. Si unanielewa?
Mzee wa kuchora. Kwa hiyo maisha Simba hamna viongozi wajanja wajanja.
Mpira unahitaji roho mbaya. Simba hamna viongozi wenye roho mbaya. Kiongozi mwenye roho mbaya sasa hivi tumemfikia, Mungu amjalie amweke mahali pema peponi. Hans Poppe ndo alikuwa mwenye roho mbaya. Mpira kuna wakati utumie roho mbaya. Sasa viongozi wa Simba wote hamna roho mbaya. Kazi ya kujibujibu comedy comedy. Kama Mutaza.
Magoli sio mwenye roho mbaya
Ana roho mbaya magoli. Sio leo mzee wangu ana roho mbaya. Mpira kuna muda unataka roho mbaya. Sio kuongea mdomoni, kuongea mdomoni itakusaidia nini? Si alizungumza pale airport au hakuzungumza yeye wakati anatoka Mwanza kule na Pamba? Hawakuzungumza yeye. Sasa kama unajua vitu hivyo vipo, kwa nini usifanye? Mpira kuna wakati unataka, yaani viongozi wa Yanga African Morning Club wana roho mbaya, na ndio maana sisi tutalia mpaka tutachoka. Na tukifanya masiara hata mara 15 wanachukua.
Sio mara 10 ya Haji Manara.
15 hiyo mara 10 itakuwa labda wale watoke. Wale wana roho mbaya, wale wakiamua bwana hivi wanaamua kweli. Lakini sio viongozi wetu unazungumza kwenye, unakuja kwenye kamera hapa, oh tuliyaona kwa ametufanyia.
Wewe kama unayajua kwa nini usifanye?
Kwa sasa hivi wafanye nini sasa kwa kumalizia?
Kwa kumalizia, naombe viongozi wangu kwamba kama washajua kwamba watu wanafanya vitu vibaya, basi na wao waongeze roho mbaya.
Ndio.
Sio, unanielewa? Lakini mimi MZEE wa kujichora. Mimi waga sio muumini wa kuwasema wachezaji wala viongozi. Na hata nikiamua kuwasema mimi sio chawa, si umeelewa? Shehe, mimi najichora, hakuna mtu mmoja mimi na uwanjani siingii kwa tiketi ya mtu, si umeelewa? Naingia kwa hela yangu mwenyewe, natafuta mimi mwenyewe. Siku sina hela siendi uwanjani, si umeelewa? Si umeelewa? Lakini nawaambia, najua kwamba hakuna kitu kikubwa sana, hakuna kitu kigumu kama uongozi. Si umeelewa? Uongozi ni wanakuambia ni nini? Wana jalala, si umeelewa? Uongozi ni zamana alafu ni jalala. Mambo yote yatakuja kwako wewe. Yaani mazuri, mabaya. Sasa yale mabaya ndo tuyatumie sisi kwenda kufanya nini wasiwe kama wenzetu. Najua hizi vilabu hasa hasa Yanga African Modern Taarab wanapenda wachambuzi wale machawa. Lakini mchambuzi ukiwa wa ukweli, Yanga African Modern Taarab hawakupendi. Sina nielewa?
Lazima wakuweke ndani.
Lazima kuweke ndani, wanamtaka huruma.
Tukutane nusu finali.
Asante sana.
Tunavuka au tuvuke?
Mimi naomba tusivuke.
Ah?